Yesu asifiwe sana. Nuwundi munsi mwiza w'uko Imana itugiriye ubuntu
Siku njema ambayo Mungu ametufanyia neema
kugira dushike hano twibukanye amajambo y'Imana,
ili tuweze kufika hapa kukumbushana maneno ya Mungu,
kuko igihe tugezemo
kwa sababu wakati ambao tulionao kuna wanaoelewa na wengine ambao hawaelewi.
harimo abawutahura n'abatawutahura. Mu bw'umubiri tugeze ahantu heza,
Kimwili tupo sehemu nzuri,
ariko muri mpwemu tugeze ahantu habi.
lakini kiroho tumefikia wakati mbaya.
Nawumvise habi ni habi rwose.
Ukisikia ni pabaya, ni pabaya kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Imani ishimwe.
Turakora ubuzi tukarya tukanezerwa,
Tunafanya kazi, tunakula na tunafurahia,
ariko abandi bafise imigambi yo guhakikisha hageze mu 2030 babe bishe abantu bagera imiliyoni 100.
lakini kuna wengine ambao wana mipango yao ifikapo mwaka 2030 wao wameshaua watu milioni 100.
Nayo niyo agenda yiriho aha muri Amerika.
Na hiyo ndio programu yao iliyopo hapa Marekani.
Kandi abantu bariko barasotera cane n'abatama guhera imyaka 65 kuduga,
Watu ambao wanaangaliwa sana ni wazee kuanzia miaka 60, 65 kupanda.
kuko hariho n'ingwara ubu ihari,
Kuna ugonjwa ambao upo kwa sasa hivi.
kuko babonye corona ntabwo yishe abantu benshi uko bagomba.
Waliona corona haikuua watu wengi jinsi wanavyotaka.
Ubu ingwara bayishize mu ndya.
Sasa hivi ugonjwa wameuweka kwenye chakula.
Nk'akarorero ugiye mu kuri Medano izi ndya za fast food,
Ukienda pale kwenye McDonald's, kwa hivi vyakula vya haraka haraka,
ubu indya baheba zikorora ibeyi.
sasa hivi vyakula wameshusha bei.
Kwa hiyo ugiye ukavuga ati kidabu hasigaye ari dola 1 cahora ari kiri dola 5.
Ina maana zamani ilikuwa dola 5, sasa hivi ni dola 1.
Kwa hiyo gomba uhebe ntugure.
Acha usinunue.
Nk'ubu McChicken kera bwabaguha 20 kuri dola 10,
Zamani McChicken walikuwa wanakupa McChicken 20 kwa dola 10.
burya buchicken nugget,
Zile chicken nugget zile.
ariko ubu bahe batanga 40 50 ku madora 10.
Sasa hivi wanatoa 40 mpaka 50 kwa dola 10.
Kwa sababu uriya uraryoherwa, ariko mu myaka iri imbere uroca usanga ingwara zeze kwica.
Unapokuwa umekula unafurahia sana, lakini miaka ya mbele utajikuta ni matatizo.
Kwa hiyo turi ahantu heza ku bw'umubiri, lakini kiroho
Tupo sehemu nzuri kimwili, kubumubiri turi ahantu heza, lakini
muri mpwemu bafise imigambi mibi.
kiroho wana mipango mibaya juu yetu.
Kwa hiyo n'ahantu huko kubwawe ukeneye kwisengera.
Ni sehemu ambayo wewe unatakiwa ujiombee.
Na ikorasi duhejeje kuririmba
Korasi ambayo tumemaliza kuimba,
ivuze ati tembea na Yesu.
ivuze kujana na Yesu.
Sasa icyo ukeneye kwibaza, uyu Yesu ninde?
Kitu ambacho unatakiwa kuelewa, Yesu ni nani?
Canke ijambo Yesu risobanura iki?
Yesu ina maana gani?
Bwana Yesu asifiwe. Ati umuntu ahagendana na Yesu ameze gute?
Mtu anayetembea na Yesu anakuwa ipoje?
Witahura ukuri n'ukugenda, mbega ujana na Yesu?
Ujielewe jinsi ulivyo na jinsi unavyotembea.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Imani shimwe.
Ururimbo rw'abakenyezi bavuze ati mawimbi ni majaribu kwa Mkristo, si ndio?
Urulimbo rw'abakenyezi rwavuze ati imipfunda ni amageragezo ku Mkristo.
Mawimbi twawita umukuba, si ndio?
Imipfunda imipfunda y'uruzi.
Nico kimwe. Okay. Kwa hiyo udafise inguvu canke utazi kogerea ntushobora koga ahantu hari umukuba.
Usipokuwa na nguvu huwezi ukaogelea kwenye mawimbi ya bahari.
Hagenda bajya biyemera bafise inkomezi.
Wanaenda wale wenye nguvu.
Sasa mu vy'Imana naho
Kwa mambo ya Mungu napo
bajya bafise inkomezi
wale ambao wana nguvu
nibo baroshobora kwihanganira amageragezwa.
ndio watakaoweza kuvumilia majaribu.
Lakini abantu bari goyigoyi
Lakini wale ambao wako hawana nguvu ni wadhaifu,
bakunze kugwa cyane.
wanapenda kuanguka sana.
Reka tugende mu ijambo ry'Imana twugurure.
Acha tuendelee na neno la Mungu.
Ijambo ry'uno munsi ry'uko mfise riri mu gitabo ca Amosi.
Neno la Mungu la siku ya leo ni katika kitabu cha Amos.
Amosi alikuwa ni mchungaji akitabiria ambayo Mungu amemwagiza.
Amosi yari umukozi w'Imana, yari umubwirizwa yerekwa.
Ivy'Imana yamutumye.
Alikuwa anaonyeshwa yale ambayo Mungu alimtuma.
Akenshi
Mara nyingi tunaomba,
turasenga, si ndio? Iyo tuvuze ati ibada,
tunaposema ibada,
ibada inaweza ikawa ni kanisani aidha nyumbani.
ibada ishobora kuba mu rusengero canke muhira. Amiga ashobora kuba mu rusengero canke akaba muhira.
Kandi mu miga harakoreka ibintu byinshi.
Katika ibada panatendeka mambo mengi.
Hariyo kuririmba indirimbo zo kwihimbaza,
Kuna kuimba nyimbo za kumsifu Mungu, kuna nyimbo za makwaya, kuna kuomba na kutoa sadaka
hari indirimbo zo mu makorale, hari ugusenga no gutanga amashikanwa bivanye n'urutonde rw'ishengero.
kulingana na utaratibu wa kanisa.
Lakini muda mwingine Mungu anaikataa ibada
Ariko umwanya umwe Imana irashobora kwanga ayo miga.
na Mungu anakataa makutano.
Imana irashobora kwanga ubwo gukorana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Imana ishimwe.
Si chaha sinabi.
Si dhambi na wala sio vibaya.
Lakini kuna wakati Mungu anakataa mikutano,
Ariko hari igihe Imana yanka gukorana.
Mungu anakataa ibada,
Imana irashobora kwanga amiga.
hata utoaji wa sadaka Mungu anakataa,
Imana irashobora kwanga gutanga isadaka.
hata uimbaji Mungu anakataa.
Imana irashobora kwanga kuririmba.
Unaweza na hapa niko na kuchanganya, si ndio?
Aha ndiko ndagerageza.
Ina maana ndiko na kuchanganya. Ati uyu muntu amaanisha iki?
Hapa nipo na kuchanganya.
Ati duhebe gutanga ishikanwa?
Ili tuweze kuacha kutoa sadaka.
Hapana.
Siko kiri.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Imana ishimwe.
Hata kwanza tusome kabla ya kufafanua.
Reka dusome ntarasigura.
Amosi 5
Igitabo cha Amosi 5
mstari wake wa 22 hadi 23.
22 kugeza 23.
Aliyepaona kwa Kirundi atusaidie, baadaye nitasoma kwa Kiswahili.
Uwahabonye mu Kirundi adufashe.
Tuijue sababu ya Mungu kuikataa ibada.
Avuga ngo Amosi igice ciwe cya 5, 22 n'23. Imana igaya uburyo Abisirayeli.
Anzia 21.
Hera kuri 21.
Umutwe w'amajambo uvuga ngo Imana igaya uburyo Abisirayeli basenga. Nzinutswe iminsi mikuru yanyu, ndayigaye, kandi simpimbawe na gatoya n'amakoraniro yanyu y'agahebuza. 22. Mbere naho mwonshikanira ibimazi vyo koswa n'amashikanwa y'amafu, sinzovyemera, kandi ibimasa vyanyu binuze muzana kw'ibimazi vy'ishimwe sinzobishirako n'ijisho. 23 ariwo murongo wa nyuma. Nkura urwamo rw'indirimbo zanyu mu matwi, kuko ntagomba kumva guhibongoza kw'inanga zanyu. Amen.
Amen.
Amena.
Acha tusome kwa Kiswahili. Panasema, mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali. Wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Imana ishimwe.
Tunaposema Mungu anaikataa mikutano aidha ibada,
Iyo tuvuze Imana iranka amakoraniro,
uelewe wapo wanaofanya mkutano
umenye hariho abantu bakora ibikorane,
kwa matamanio yao ya kimwili
bakora ibikorane ku kugomba k'umubiri kwabo.
na si kwa nia ya kutaka kuona nguvu ya Mungu katika huo mkutano.
Ntibakora ibikorane kugira babone inkomezi z'Imana.
Panapokuwa na mkutano, nguvu ya Mungu inakuwa mahali pale.
Ahamaze kuba igikorane, inkomezi z'Imana ziba hajya.
Panapokuwa kuna makutano na nguvu ya Mungu inakuwa haipo, maana yake Mungu ameukataa huo mkutano.
Hajya hari igikorane, n'inkomezi z'Imana zitahari, bisobanurwa ko Imana yanse ico gikorane.
Ni sawa na bure.
Bisobanura ati ni ubusa.
Wanapomtolea Mungu sadaka,
Bamaze gutanga amashikanwa,
Mungu anataka wanaomtolea sadaka
Imana igomba abatanga amashikanwa,
wale wawe ni wale watu wanaoishi katika maisha matakatifu.
abatanga ishikanwa babe bajya abantu baba mu Bukristo, mu buzima bw'Ubukristo.
Kuna mtu anamtolea Mungu sadaka na huku bado anaendelea kuishi maisha ya ulimwengu.
Hariho umuntu atanga ishikanwa, ino naho akabandanya kuba mu buzima bw'isi.
Mtu anamwimbia Mungu na huku anaishi maisha ya ulimwengu.
Umuntu araririmbira Imana, ariko ino abandanya kuba mu buzima bw'isi.
Mtu anampigia Mungu kinanda
Umuntu aragerageza kuvuza ikinanda,
na huku anaishi maisha yale ya ulimwengu.
ariko ino ubuzima bwiwe ni bw'isi.
Bali Mungu anataka wanaomwimbia waishi katika maisha matakatifu.
Imana igomba abamuririmbira babe mu buzima bw'Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Imana ishimwe.
Kama unanielewa sema amena.
Nimuntahura Vuga amen.
Kwa hiyo huwezi kama kwa mfano, nitoe mfano.
Reka ntange akarorero.
Mimi ni mchafu, si ndio?
Jewe
Ndacafuye, mfise umwanda.
ndacafuye.
Umugenzi wanje azana imfungurwa ziri ku isahani ryiza zimeze neza.
Rafiki yangu ameniletea chakula kizuri na kwenye sahani nzuri sana.
Ninaza kuzikorako ntakaravye.
Je, nikija kugusa kile chakula na huku sikunawa, nimekula kichafu au sijala kichafu?
Ndiye umwanda, si ndiye umwanda? Bwana Yesu asifiwe sana.
Imani shimwe.
Iyo nje kwa mugenzi wanje nkamuganiriza neza nerekana ko ndamukunda.
Nikija kwa rafiki yangu na kuongea naye vizuri, kumuonyesha kuwa nampenda,
Ino mvuye kurongora umugore wa agira kabiri canke mvuye kurenga ibigo kuryamana n'abandi.
huku nimetoka kuoa mke wa pili au nimetoka nje ya ndoa,
Ugo n'urukundo canke n'uburyarya.
huyo ni upendo au ni unafiki?
Kwa hiyo harimo bamwe baza kuririmbira Imana
Kuna watu ambao wanakuja kumwimbia Mungu,
ino bafise ibibi vy'uko bafunditse.
huku kuna wana mambo mengine mabaya ambao waliyafunga.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Imani shimwe.
Muri uwo mwanya izo ndirimbo Imana ni chukizo mbele za Mungu.
Kwa muda huo mbele za Mungu nyimbo hizo ni chukizo.
Ni kelele mbele za Mungu.
Urumva nugwamo imbere y'Imana.
Ndio maana nasema nachukia nyimbo zenu ni kelele.
Nico gituma avuga ati nkura urwamo rw'indirimbo zanyu mu matwi yanje.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Imana ishimwe.
Tafakari ni namna gani unavyomtolea Mungu sadaka.
Iyumvire ni gute utanga isadaka yawe imbere y'Imana.
Katika gukorera Imana harimo imihezagiro.
Kumtumikia Mungu,
Kila gikorwa ukora ko gukorera Imana
kila kazi ambayo unaifanya kumtumikia Mungu kuna baraka, hakuna hasara.
nta buhombe burimo. Ariko uroreka kuronka inyungu, urabona yuko ata nyungu irimwo kubera uhawukora mu nzira itariyo.
Utakuja kuona kuwa hakuna faida kwa sababu unafanya katika njia ambayo sio yenyewe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Imani shimwe.
Tahura ni mu nzira iyahe ukeneye gukorera Imana
Elewa ni katika njia gani ambayo unataka kumtumikia Mungu,
kugira Imana ishime amiga yawe,
ili Mungu aweze kufurahia ibada yako,
Imana ishime ukuririmba kwawe,
Mungu aweze kufurahia uimbaji wako,
Imana ishime ibikorwa byawe.
Mungu aweze kufurahia kazi zako.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Imani shimwe.
Imana ishaka abayikorera babe mu buzima bw'uko ikeneye.
Mungu anataka wanaomtumikia wawe katika maisha ambayo Mungu anataka wawe.
Nta gihano kibabaje cyane
Hakuna adhabu ambayo ni ngumu
nk'Imana guhana umuntu
pale Mungu anapokuwa amemwadhibu mtu.
iyo imukuye kw'ibiganza,
Mungu anapokuwa ametoa mikono yake juu yako.
kuko iyo ikuburiye ikintu ukanka kumva
Kwa sababu Mungu anapokuambia kitu na usisikilize, Mungu anakuacha.
irakureka, nawe Satani aca gutora.
Shetani naye anakuchukua.
Icyaca akora ashaka kwereka kijya cy'uko ukora yuko atari kibi.
Anachokifanya shetani ni kukuonyesha kila ambacho unakifanya sio kibaya,
Na ushaka gushima umuntu yuko Satani yamaze kumwinjiramo,
ili uweze kuangalia mtu. Shetani anapokuwa amemuingilia, ukimwambia kuwa umefanya kosa hakubali.
iyo umubwiye ko ukoze ikosa ntiyemera. Aho urantahura.
Umenielewa?
Iyo umubwiye ati wakoze ikosa ntatahura, aca kubona wewe umubwiye yuko ari umwanka.
Unapokuwa umemwambia bana umefanya kosa hakuelewi. Atakuja kuona kuwa wewe ambaye umemwambia kosa lake wewe ndio mbaya kwake.
Ariko umuntu agukunda cyangwa umuvyeyi agukunda
Lakini mtu anayekupenda au mzazi anayekupenda
nujya roguma kubwira amakosa wakoze.
ni yule ambaye anakuambia makosa ambayo unayafanya.
Umuntu akwanka nujya atakubwira amakosa yuko wakoze.
Mtu ambaye anakuchukia ni yule ambaye hakuambii makosa.
Naho mubaze muga aho ubona nakoze nabi,
Hata ukimuuliza bana nilifanya vibaya, atakwambia hapana, ni mazuri tu.
arokubwira oya ni vyiza. Uyo ni wakwanka.
Huyo ndo anayekuchukia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Imani shimwe.
Shima umuntu aguhanura,
Mkubali mtu ambaye anakushauri, kwa sababu anapokuwa amekushauri utafanya yale ambayo Mungu anayataka.
kuko niyaguhanura uzokora ivyo Imana igomba. Biranashika n'Imana iri muri we, ariko ntubitahura, kuko Imana ntizoza uyibona ati nije ndi Imana nje kukubwira.
Inawezekana Mungu yumo ndani yake, lakini huelewi, kwa sababu Mungu hatakuja kwambia kwa mimi ndio Mungu nimekuja kukwambia, na shetani hatakuja kwambia mimi nimekuja kukwambia.
Kandi na Satani ntazoza ati je nije Satani nje kukubwira. Aca mu muntu, kandi mujya muntu wuko ukenge utagomba nuko akwegera.
Atapita ndani ya mtu. Tena yule mtu ambaye unamdharau, ambaye unataka asikusogelee.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Imani shimwe.
Tena ujya ukubona ko ari wo mwasi wawe niwe ikoresha.
Yule ambaye unaona ni adui yako ndo Mungu anayemtumia.
Naho Satani icyo akora ni iki?
Na shetani anachokifanya ni kitu gani?
Icyo akora mu kurwanya umuntu,
Anachokifanya ili aweze kumpiganisha mtu,
icyambere afata ubwenge bwawe
Cha kwanza anachukua akili zako.
Vita ya kwanza ni kuiteka akili yako.
Intambara ya mbere ni ugufata ubwenge bwawe.
Akili ya uelewa.
Ubwenge bwo gutahura.
Maana yake anajua utakapopata shida
Aramenya umaze kugira ingorane
utaelewa kwamba msaada pekee ni kwa Yesu.
uzotahura gusa imfashanyo ni kwa Yesu.
Sasa hataki ulielewe hilo.
Ntagomba utahura ivyo.
Kwa hiyo atakapoteka akili yako naho urogendera mu nzira mbi, azoguma kwereka yuko ari nziza.
Amaze gufata ubwenge bwawe, hata ukienda katika njia mbaya ataendelea kuonyesha kuwa ni nzuri.
Nuko uzosenga uzobona yuko uri mukuri.
Hata ukiomba utaona upo katika ukweli.
N'umuntu ahishuriwe akakubwira muga iyi nzira twe tugenda siyo,
Hata mtu akifunuliwa na kukwambia kuwa hii njia ambayo unaenenda sio yenyewe, utamwambia kwa wewe ndo upo kwenye njia mbaya.
ahubwo urovuga wewe ni utari mukuri. Ariko ico ukenera kuvuga umuntu akubwiye
Lakini kile ambacho unatakiwa kumwambia mtu anapokuwa amekwambia,
ati none wewe ku bwawe ubona twokora iki?
inabidi umwambie mtu, wewe kwa nafsi yako unataka tufanyeje?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Imani shimwe.
Atuhauririmba nabi.
Unaimba vibaya.
Nuko wewe umubaza ati nuko ari noshobora kuririmba ndirimbe neza.
Muulize niimbeje ili niweze kuimba vizuri.
Ariko abenshi umubwiye aca atsitara.
Lakini wengi ukiwaambia anakwazika.
Ati niwe wigira uzi kuririmba, niwe wigira uraza ururirimbo ukuntu rugenda
Wewe ndio unajua kuimba. Wewe ndio unajua wimbo jinsi unavyoenda.
rugenda uko.
Unaenda hivi.
Kubali ushauri ili uenende katika mapenzi ya Mungu, ili Mungu aipende ibada, ili Mungu apende nyimbo, ili Mungu apende mziki wa vinanda.
Niwemere guhanurwa. Niwemere guhanurwa ugende mu nzira z'Imana. Kugira Imana ishime, kugira Imana ishime indirimbo, kugira Imana ishime umuziki canke keyboard.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Imana ishimwe.
Waliosikia maneno ya Mungu, Mungu awabariki.
Abumvise amajambo y'Imana bahezagire.
Asante Yesu, asante Mesia, asante Mfalme. Wewe ni Mungu wetu uishie milele, hakuna Mungu mwingine. Ulikuwepo, upo, utaendelea kuwepo mpaka muda huu ambao tumeungama mahali hapa kwenye mlima wako. Tunaamini kwamba tunasikia sauti yako ukinena nasi, ukitutaka tuenende katika njia iliyonyoofu machoni pako. Peke yetu hatuwezi bila kuwezeshwa nawe Mesia. Tunaomba neema yako iendelee kutufundisha, mioyo yetu iendelee kusimama katika misingi iliyo imara. Roho wako aendelee kutuongoza, maana tukikosa neema hatuwezi kujua ni yapi tunayopaswa kuyatambua. Bwana, tupo katika dunia ambayo hatutambui yaliyomo katika dunia. Tupo katika dunia na wengi wanapenda yaliyo ya dunia. Asante Yesu, asante Mesia. Asante kwa kuwa nguvu yako i mahali hapa. Tunaomba tuendelee kupokea, tuendelee kuwezeshwa nawe. Pokea sifa na utukufu, nasema asante kwa kuwa umetenda. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amena.
Amen.
Amena.
Amen.